Kwa sababu tunajua mpira wetu sisi mara nyingine siasa zinaleta tabu sana. Unajua Yaani
Ndio.
Ni kweli.
wanaweza wakagoma, wengine wakaanza kulalamika tu. Hii Simba Stars.
Simba Stars.
Yeah, ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Bana, ni kweli, ni kweli.
Naam.
Na hii ulipoanzia hapo kwenye Simba Stars. Sasa juzi hapa timu ya taifa ya Tanzania imeitwa. Simba wametoa wachezaji 9 kwenye timu ya taifa. Sasa CEO wa Simba ameandika somewhere kwamba over one third, akaweka 36% ya wachezaji wa national team wanatoka Simba. Akasema 9 players, akaorodhesha pa center back si nini nini na nini na nini. Yule mama ameshukiwa sana na watu. Mpaka wengine ni viongozi wakisema oh, ni ubaguzi, unataka kuigawa timu ya taifa, si nini nini, watu yani wanamlaumu yule mama kwa kuweka tu idadi ya wachezaji wa Simba wanaotumikia timu ya taifa ya Tanzania na kusema ni over one third. Sio? Mimi binafsi sioni kosa lake. Yaani sioni kosa lake. Kosa ni nini? Kosa wewe baby mama na Gerard ni baba mmoja mama mmoja. Labda baba yenu mzazi wenu pia ni mwalimu wa sekondari. Watoto wenu wanasoma pale. Wewe mama, siku watoto wako watatu wamefaulu, unasema nimefaulisha watoto watatu. Gerard akifaulisha watoto wake 9, akasema bwana leo mimi nimefaulisha watoto wangu 9, nashukuru, kutoka shule ile ile ambayo anafundisha mzee. Wewe baby mama unasema oh, sasa wewe unaigawa familia. Jamani.
Unatamba sana. Logic. No logic.
No logic. Yaani wewe unaigawa familia baby mama. Kwa nini useme watoto wako 9 wamefaulu? Hicho tu. Wewe walipofaulu watatu mbona ulisema? Mimi sioni yani logic ya kwamba yani unaigawaje national team. Somebody yuko anasifia wanawe kufaulu kwenda national team kwa kazi wanaoifanya wakiwa kule ndani. Sawa, wanafanya, wanaweka pesa yao, wana groom watu wazuri, wana hivi nani ajui?
Wanachagua wachezaji wazuri.
Wachagua wachezaji wazuri, wanafanya usajili mzuri. National team materials, wanapoitwa national team, alafu ukikaa ukajipongeza kwamba yes, ile kazi nilikuwa nafanya, sasa wachezaji wangu 9 wamekuwa na national team. Wewe unagawaje national team?
It's a reflection kabisa ya kwamba it's a good team.
Yeah,
Kabisa.
Wala hamna ujanja kwenye.
yani tuache ujanja ujanja, tuache maneno maneno, tuache visababu ambavyo havina mpango wowote.
Kabisa.
National team ni ya kweli, ni ya kwetu wote. Na wanapoamua kuvaa jezi ya national team, wale wanabaki kuwa wachezaji wa national team na sisi tunabaki kuwa washabiki wa national team kama wazalendo wa nchi. Tusianze kutafuta vitu vidogo vidogo ambavyo havina maana yoyote. Kwa mfano, hata Babra asiposema kuna wachezaji 9, inaondoa nini? Kwamba sisi hatujui kwamba 9 wapo.
Wakati wapo, wakati wapo kweli.
Wapo 9.
Ndio hii sababu tunawapa pressure hata coaches wakati wa kuchagua wachezaji wanataka kubalance. Wakati unamchukua mtu, yani kunaona kabisa kwa nini unamchukua huyu? Hata kwenye kupanga timu analazimika kocha aanze kutafuta nimepanga Simba wangapi, nimepanga Yanga wangapi, badala ya kupanga watu kwa sababu ya uwezo, tupate performance wazuri, tuwatoe Uganda. Lengo letu sisi tunacheza na Uganda back to back. Tunacheza hapa Jumamosi, Jumapili tunaenda kucheza nao kwao. Tunahitaji kuwafunga Uganda bila kujali anacheza anatoka Simba au anatoka Yanga. Tukianza oh, huyu mbona kasema watu 9 wametoka kwake, huyu si, tutaenda pale tutaanza kuichukia timu yetu ya taifa, ambao ni ushamba, hauna mpango wowote. Kwangu mimi ushamba ni kuanza kumlaumu Babra kwa kujisifia kutoa wachezaji 9. Sisi tujisifie Simba wametusaidia wachezaji 9. Kesho kutwa wanaweza kuja 11 watu wa Young Africa na sisi hatuna tabu. Tunachotaka Taifa Stars ishinde tu.
NBC Premier League.